Sasa bana, mambo vipi? Inakuwaje? Karibu tena kwenye Recap na Mando. Leo ni siku ya Jumatano nzuri kabisa, tunakutana kwa ajili ya kupiga story kadhaa za kiburudani. Mimi naitwa Elmando Pablo Escobar. Kwenye mitandao yangu ya kijamii unanikuta kama Elmando_tz. Nyuma ya kamera tunajua kama kawaida tuna mshikaji wetu mmoja anaitwa Samir Kaka. Nitakuwa ni mchoyo wa fadhila nisipoiongelea hii ngoma ya Mocco Genius akiwa na Marioo inaitwa Ni Wewe. Mi nawe leo nakemea mapepo. Sio ni nini, unajua Marioo anavyoimbaga. So wameachia hii ngoma. Mimi sitaki kuichunguza sana hii ngoma, bali nataka nimzungumzie mwanetu anaitwa Mocco. Mocco Genius, yule producer, I think mnamjua. Mocco ana kijingo chake katika ngoma za wasanii, anapiga ile Mocco. I think wasanii wa Kings Music walikuwa wanamtumia sana. Sasa yule ni producer. Yule ni producer ambaye kafanya vizuri sana. Lakini baadaye akaingia kwenye mziki, akaanza kufanya mziki, watu wanamuona kama anafanya masiara masiara. Yaani alianza kama watu una nini? Yaani sasa hivi kila mtu anataka kuimba na nini, unajua? Kwa sababu ma DJ na ma producers wengi walihamia kwenye mziki alafu hawajapata mafanikio. Sasa Mocco akaanza hivyo. I think alifanyaga ngoma sio na kina Malaika, akafanyaga ngoma sio na watu gani. Ngoma ambayo ilikuja kumtambulisha zaidi ilikuwa inaitwa Napendwa, ambayo remix yake akaja kumshirikisha nani? Alikiba. Baada ya kumshirikisha Kiba bwana, ile ngoma ilifanya vizuri sana. Obviously kila mtu alikuwa anaizungumzia. Ile Mocco yuko na Alikiba. Ikawa ngoma kali sana. Mimi ni muumini sana wa mtu anayeanzaga mwendo wa kobe kwenye kila kitu anachofanya, kwenye career yake. Aidha yeye msanii, producer, si mchezaji, si nani, anayeanzaga mwendo wa kobe. Yaani mdogo mdogo, kama anakuja kama haji. Mimi sio muumini sana wa watu ambao wanaanzaga kwa nguvu kubwa. Yanatambulishwa kwa nguvu kubwa, anakuwa mkubwa kwa wiki mbili, miezi mitatu, alafu baada ya hapo anaanza kupotea. Mocco Genius anafanya mziki mwendo wa kobe. Anapiga ngoma moja, anatulia. Anaproduce ngoma za wasanii 20. Mnamsahau, anakuja anaachia ngoma moja, anatulia. Sasa alianza na Alikiba. Alikiba alimpa remix. Just imagine. Sasa hivi ametoa ngoma na Omari. Mocco anaenda kuwa msanii mkubwa, trust me, tuko hapa. Mocco, namna ya uandishi wake, ni msanii ambaye kwanza ana uwezo wa kustick kwenye topic hii. Akizungumzia nimeachwa, ngoma yake yote atazungumza mazingira ya kuachwa, ilikuwaje akaachwa, ilifanyaje. Akizungumza napendwa, yani ngoma yake yote ukisikiliza utamwelewa kwa nini anasema napendwa. Akizungumza si ex, kwa sababu ngoma na Alikiba ile si umekonda si nini, unajua zile anazungumza kama ex fulani. Ngoma yake yote atazungumza namna anavyomkomoa ex wake. Sasa ni msanii, ni miongoni mwa wasanii ambao wana uwezo wa kustiki kwenye topic. Muogope sana msanii wa vile. Ogopa sana. Wasanii wengi wa Tanzania, labda nitofautishe msanii anayestiki kwenye topic na wengine wanakuaje. Wasanii wengi wanaimba vionjo. Sio, unaelewa nikisema vionjo, eh? Wanaimba vionjo. Yaani katika ngoma moja utakutana na topic 7. Atamponda ex, atamsifia anayempenda, atajisifia ana furaha kwenye mapenzi, ataumia kidogo niliteseka sana nyuma, atakuja kidogo ataimba sui mambo ya hela, sasa hivi nina hela, atakuja kidogo ataimba sui kitu gani, unaelewa? Ngoma moja unapata content 20, topic 20, kagusa huku kagusa huku. Yaani ngoma moja haieleweki. Yaani sasa hii jamani ya mapenzi, ya kukomoana, ya mkwara, ile kuvimba, ni ngoma gani? Sasa hiyo ni tatizo la wasanii wengi. Ndio maana zamani ukiwazungumzia kwa watu kama kina Mangwea, Mangwea alikuwa anasifiwa kwa sababu gani? Alikuwa na uwezo wa kustiki kwenye one topic halafu akawa na part 2. Mfano msanii ambaye alifanya hivyo ni Rapture. Rapture alitoa Lisa, baadaye akafanya nini? Akatoa Lisa 2. Sasa mwendelezo wa story ya kwanza anaiendeleza story ya pili. Mfano mwingine ni Young Lunya. Young Lunya na zile freestyle zake session 1, 2, 3, ana mwendelezo. Sasa ndio kitu ambacho nazungumza. Yaani msanii ana uwezo wa kustiki kwenye topic moja katika nyimbo tatu. Ana mwendelezo, topic ya kwanza, yani topic hiyo moja, wimbo wa kwanza, wimbo wa pili, wimbo wa tatu. Sasa nimejaribu kumfuatilia Mocco Genius. Sijajua ule ni uandishi wake au anaandikiwa. Kwa sababu pia kuandikiwa sio kitu kibaya. Tumeangalia juzi akina Rihanna wametoa ngoma na wametoa credit, wameandikiwa na kina Tems. Unaelewa? Drake ametoa juzi album. Katika album yake Tumemwona Kevin De Bruyne wa Man City kahusika kwenye uandishi. You understand, eh? Sasa swala la uandishi ni Tanzania tu ndio watu wanakucheka. Yaani Tanzania ndo kaandikiwa huyu. Man, duniani nzima watu wanaandikiwa. Na unapokuwa msanii mkubwa, unakuwa uko busy na vitu vingi. Ukiwa busy na vitu vingi, huwezi kila saa. Zamani ukuta alikuwa na kesha studio. Umeshakuwa busy, mkurugenzi, manager, una wasanii, una lebo, wewe una familia, una watoto, huwezi kukesha studio usiku kucha kama ulivyokuwa unafanya muziki kuwa na njaa. Kwa hiyo unapoendelea kuwa mkubwa, unatafuta vichwa vikusaidie kwenye uandishi ambavyo vitakusaidia kwanza kuendana na muda, upepo wa muda sahihi. Kwa hiyo wasanii wengi wanaandikiwa. Kwa hiyo sijajua Mocco anaandikiwa au anaandika mwenyewe kiukweli. Na hiyo nitafanya hivyo, nitatafuta interview na Mocco, tutazungumza. Hapa kwenye recap tungeweza kuzungumza naye, lakini hii recap sio style hiyo ya content. Kwamba nataka kuzungumza, nina jambo nimuulize, nimpigie mtu simu hapa hapa. Tutatoka kwenye njia ya recap. Ila sasa tukitafuta interview na nini vipindi vingine, tutampigia Mocco, tutamfuata studio, tutazungumza naye. Ila leo tuko kwenye recap. So Mocco ndo aina ile ya wasanii. Kiukweli ni msanii ambaye wanasemaga the future is bright, right? Kwamba mwanzo yajayo yanafurahisha. Kwa Mocco, aina ya uimbaji wake, aina ya muziki wake anaofanya, kiukweli naamini kijacho kitakuwa na furaha zaidi. Kwa hiyo nilikuwa nataka kuzungumzia kidogo Mocco. Ameachia ngoma ni wewe na Marioo. Kiukweli sisi huaga kwenye recap bana, tukimwagia mtu maua tunamwagia, lakini pia tukimwambia ajirekebishe pia huaga tuko straight. Kwa leo lazima tumpe maua yake Mocco. Ukija kwenye upande wa producer, kiukweli ni mtu ambaye no doubt wasanii wote wakubwa sasa hivi wanataka kufanya kazi na obviously maproducer wakubwa. Utakutana na S2 Keys, utakutana na Aba, utakutana na Mocco na wengine, lakini obviously hawa ni maproducer wakubwa kwa sasa hivi currently. Ukitaja waliopita utataja kina Majani, kina Master J, kina nani, kina Makochali, lakini currently hao ndio maproducer ambao wanafanya vizuri, kina Yogo, unaelewa? Lakini sana sana hawa watatu wanafanya sana vizuri. Aba, Mocco Genius, S2 Kizombi na nini, yo, tunaelewa. Kwa ukija kwenye upande wa producer, of course anafanya vizuri sana, lakini kwenye sanaa pia, kwenye uimbaji tumemwona ameanza kuja. Kwa hiyo I think kama ataendelea kuwa hivi atakuja kuwa msanii mzuri. Tumeona akina mfano kama DJ Khaled sasa hivi aingia kwenye sanaa, ingawa yeye haimbi, ila Mocco anaimba. Na tumeona maproducer wengi pamoja na ma DJ ambao wameingia kwenye muziki, mfano DJ7 sasa hivi ni msanii lakini haimbi yeye, bali analeta wasanii na washirikisha wanaimba. Even RJ Romy Jons ni msanii lakini haimbi yeye. Sasa Mocco amekuwa tofauti, anaimba yeye. Even Aba tumeona pia ametoaga ngoma kipindi cha nyuma, anaimba pia. Kwa hiyo hiyo ilikuwa nataka kuzungumzia kidogo kwa ndugu yetu Mocco Junior. Sharo sana Mocco. Kadri tutakavyoendelea kwenda basi tutakuwa tunapata vitu vizuri sana kutoka kwako.